Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amewataka wananchi wa mkoa wa Mwanza ifikapo Novemba 27 kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuchagua viongozi wa chama hicho ambao wamepewa ridhaa ya kuwania nafasi hizo. Lissu ameyasema hayo jijini Mwanza wakati akifungua mkutano wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana, ambapo ameitumia nafasi hiyo kuwanadi wagombea na kuwaombea kura kwa wananchi. Aidha, Lissu amewaomba mawakili kutoa msaada wa kisheria kwa baadhi ya wagombea wa nafasi za wenyeviti ambao wameenguliwa katika nafasi hizo.
Watu wakasema kweli maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani ya nchi inayojiita ya kidemokrasia kukamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi? Kama wanafanya hivi kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mwaka ujao itakuwaje? Kimbembe cha mwaka ujao kitakuwaje? Narudia tena, tumkabili, tumkabili. Jambo la mwisho, nimesema mawakili wetu wasaidie wale wote walioenguliwa. Nataka niwape ushauri juu ya namna ya kushughulika na wale wagombea wa CCM ambao wanataka kuingizwa peke yao, wagombea pekee. Tofauti na mwaka 2019, mwaka huu hata akibaki mgombea pekee anapigiwa kura ya ndio au hapana. Maana yake ni nini, ndugu zangu wa Ilemela na Wanyamagana? Maana yake ni nini? Ukienda siku ya Jumatano ukakuta mgombea wa mtaa wako ni wa CCM peke yake, piga kura ya hapana. Piga kura ya hapana. Piga kura itakayosema sisi tunataka wagombea washindane, sisi wananchi ndio tuamue, msituletee viongozi wa kupachikwa. Piga kura ya hapana kama mgombea yuko peke yake. Nanielewa? Sheria ya sasa inasema hapana zikiwa nyingi kuliko ndio, uchaguzi unarudiwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo bado tunaweza tukabadilisha ili turudi kwenye uchaguzi wa marudio. Wagombea wetu ni hao, mkawapiganie washinde, mkawapiganie washinde, mkalinde kura zao sawa sawa. Na wale mtakaokuta moja moja, nimesema ni hapana, sawa sawa. Na washukuruni wagombea. Tusiwe tena na sheria inayosema mgombea akienguliwa basi imekwisha. Tusiwe tena na sheria inayoruhusu wakurugenzi na watu wa serikali kusimamia chaguzi kwa sababu wanalazimishwa kuipendelea CCM. Na kwenye hili niwaambieni, tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi mara ya kwanza, waangalizi wa chaguzi zetu wa kimataifa wamesema uchaguzi unaosimamiwa na chama tawala na watumishi wa serikali ya chama tawala hauwezi kamwe kuwa huru. Uthibitisho ni huu. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi maana yake sio hii tume ya huyu mama, sio wakurugenzi, sio waalimu au wengine wote wanaosimamia chaguzi hizi. Waalimu wakafundisha watoto wetu. Tume itafute watumishi wake ambao hawataamrishwa na kina kifua kipana, na tuwe na sheria.
Bora zaidi za chaguzi zetu. Tukifanya hivyo, nchi yetu itasonga mbele, nchi yetu itaendelea, hivi vilio vitaisha, tutakuwa salama, tutakuwa salama. Tusipopata katiba mpya, tusipopata tume huru, tusipopata sheria bora zaidi za uchaguzi, mbele itakuwa giza nene kuliko la sasa. Mbele itakuwa maafa makubwa. Tusikubali kupelekwa huko